Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika episode ya leo. Katika episode ya leo tunaangazia kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi kiandikwa na Paulo, na kitabu kidogo tu, kina sura chache, kina sura nne tu, haziko nyingi. Kitabu cha Wafilipi tukiandika Paulo akiwa gerezani, kinaitwa Prison Letters. Katika kitabu hiki cha Wafilipi, Paulo anaangazia maeneo matatu. Ni kitabu ambacho kinaangazia kwamba watu wafurahi katika Bwana, sio wachekelee, kufurahi katika Bwana. Pia ni kitabu kinachoangazia unyenyekevu wa Kristo. Na tatu, ni kitabu ambacho kinaangazia imani ya Mkristo. Kwa hiyo hasa huo ni utangulizi tu, lakini ni nini hasa leo naenda kuibua katika siku ya leo? Uraia wako uko wapi? Una raia wa nchi gani wewe? Katika muktadha huu wa kiroho, uraia wako ukoje? Basi tusome katika kitabu cha Wafilipi hiyo 3, fungu la 17 all the way mpaka fungu la 20. Inasomeka: ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao katika kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, sasa nawaambia hata sasa kwa machozi, kuwa wao ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, na Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Naendelea kusoma. Na utukufu wao u katika fedhea yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa Paulo anakuwa na ujasiri, anasema audacity, courage, uthubutu kuambia kwamba nifuateni mimi. Je, kama Mkristo una uthubutu wa kuambia wakufuate we, maana kweli unamwakilisha Kristo? Yeye Paulo anajitofautisha na baadhi ya watu wanaojiita ni Wakristo wakati Mungu wao ni tumbo. Leo hii kuna watu ambao katika taasisi mbalimbali za kiserikali, sekta binafsi, sekta za kidini, Mungu wao ni tumbo. Kila wakati wanawaza kupigana. Hao hawawezi kuwa na uraia wa mbinguni, hawawezi. Mungu wao ni tumbo. Na Paulo anasema kwamba hawa, anazungumza habari zao kwa machozi. Hawa wanajiandaa kwa uharibifu na hawawezi kutoa mfano mzuri wa Ukristo. Mpendwa mtazamaji wa Mfariji TV, Mungu wako akiwa tumbo, unapiga mishahara ya watu, unapiga sadaka za kazi ya Mungu, unapiga mafungu ya serikali, unapiga, lakini siku ya ibada unajitokeza pale na kaunyenyekevu feki. Wewe huna uraia wa mbinguni. Hata ukiliitia jina la Kristo mchana na usiku, huna uraia wa mbinguni. Uko off the point. Pendwa, ukiwa raia lazima uwe na nyaraka. Pamoja nami hapa nina passport ya Tanzania. Passport ya Tanzania. Na hii passport ya Tanzania hapa juu ina coat of arms, logo hii ya nembo ya taifa. Yeyote anayekwenda mbinguni huwezi kuchomoka bila msalaba. Pale ndipo ulipo upatanisho wetu. Bila logo ya msalaba wa Yesu Kristo huna uraia wa mbinguni. Lakini katika document hii kuna wanyama mbalimbali, kuna simba hapo, kuna na wengine, lakini hapa kuna simba. Niko interested na simba. Katika passport ya mbinguni lazima awepo simba wa Yuda, ndio usalimike kuweza kupata access ya kuingia mbinguni.
Lakini kama hii unavyoona hii document hapa ina mihuri mbalimbali. Biblia inasema kwamba wale walio katika Kristo wametiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kustampu maisha yako, hutoboi kuingia katika nchi hiyo ya mbingu, nchi ya uzima milele. Lakini pamoja nami hapa nina document za ziada. Pamoja hapa kuna yellow fever. Hii inaweza kuwakilisha mvua ya vuli, Roho Mtakatifu aliyemwaga wakati wa Pentecost. Bila Roho wa Mungu aliyemwaga katika Pentecost, huwezi kuingia katika uraia wa mbinguni na kuishi katika hiyo nchi. Lakini pamoja nami hapa kuna document nyingine hii ya COVID. Rafiki yangu, lazima upate vaccination ya Roho Mtakatifu dhidi ya dhambi, mvua ya masika. Mtazamaji wa Mfariji TV, nakuambia kama huna passport ya kwenda mbinguni, Yesu anasema nakupatia passport bure. Kama hujapata vaccination ya Roho Mtakatifu, Yesu anakuambia natoa hiyo vaccination bure. Karibu tena wakati mwingine kwa episode nyingine. Asante sana.